Kumekuwepo na taarifa nyingi zikiwemo zinazohusisha kuhusiana na hujuma ndani ya Yanga. Maanake ni kwamba Yanga kuweza kuhujumiwa, lakini pia taarifa kuhusiana na viongozi ambao wamekuwa wakilaumiwa kwamba hao ndio wanaoikwamisha Yanga, na imefikia hatua mpaka baadhi ya mashabiki wamekuwa wanasema kwamba viongozi wa klabu hiyo waondoke na waachie timu yao kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa hivi sasa. Sasa moja kati ya wanachama ndani ya klabu ya soka ya Yanga, hapa na mzungumzia kigogo mmoja maarufu sana Abdallah bin Kleb ambaye amefanyiwa mahojiano na amenukuliwa na gazeti la Mwanaspoti kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa upande wake, jinsi ambavyo anaona jinsi mambo yanavyokwenda kwa hivi sasa. Nitakufahamisha hapa haya yote ya hujuma, lakini pia kuhusiana na viongozi wanaozungumziwa kwamba wanaihujumu au wameshindwa kuweza kusimama vyema kwenye nafasi zao. Yote nitakufahamisha. Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye tayari ushafanya hivyo, endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au nifuate mimi hapa REALBOYEVA Real Boy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter. Sasa kupitia kwenye kila alichonukuliwa nacho Abdallah bin Kleb, mwanachama na mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa klabu ya soka ya Yanga, anasema kwamba baadhi ya mashabiki wa Yanga hawana imani na kikosi chao kwa hivi sasa, hasa baada ya matokeo ambayo walikuwa wanayapata na wakaonekana kuweza kuishambulia timu yao kwa maneno. Lakini yeye anasema kwamba, amenukuliwa na gazeti hilo la Mwanaspoti, kwanza nizungumzie mimi sio mtaalamu sana wa mpira, lakini ni mtu wa mpira. Siku zote hakuna timu inayoweza kucheza mechi zote kwa kiwango cha 100%. Pili, mimi naona tatizo kubwa lililopo kwa wachezaji wetu sasa hivi, asilimia kubwa ya wachezaji wa Yanga sasa hivi ni wageni, hawajazoea presha ya timu kubwa kama Yanga na hulka ya mashabiki wake. Hizi presha zinachangiwa na sisi wenyewe wana Yanga kuipa presha timu yetu, hususan wachezaji wetu. Kwanza tunaangalia matokeo ya mpinzani wetu Simba. Unakuta wakishinda hata mechi ambazo sisi Yanga hazituhusu na ni zile za kimataifa, na baadaye Yanga tukicheza baada ya wao kushinda, kisha ikatokea tukapata hata sare, baadhi ya wenzetu wanataka kama kutumia nafasi hiyo kulaumu. Mfano anasema hapa kati wenzetu walicheza kule Kongo na wakashinda. Siku iliyofuata kama sitakosea, tulicheza na Mbeya City na tukapata sare ya bao baada ya wao kuwasawazisha dakika ya mwisho kabisa. Nilifuatilia mechi ile na kwa umakini sana, nilivutiwa na jinsi wachezaji walivyopambana, walipigana kufa au kupona kutafuta ushindi. Bahati mbaya pia uamuzi wa waamuzi ukawa sio mzuri kwetu. Sisi tangu mchezo ulivyoanza sikuelewa ilikuwa ni kwa bahati mbaya au mwishowe Mbeya wakapata penati dakika za mwisho wakasawazisha. Pale ndipo ilipoanza pressure kwenda kwa wachezaji wetu. Sisi mashabiki tukaanza kulaumu wakati timu ilicheza vizuri sana kwenye mchezo ule. Kwa hiyo pressure za Simba watu wamekuwa wakizichanganya na michezo ambayo pia haihusiani kabisa na Yanga na kuweza kupelekea huko. Lakini pia amezungumzia kuhusiana na lawama ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa uongozi, na yeye anasema kwamba sioni sababu ya kuwalaumu sana viongozi wa club. Unajua watu wanatakiwa kuelewa uongozi ni wanachama, lakini wanachama anatakiwa kushirikiana na uongozi kuhakikisha timu inafanya vizuri, na sio kila wakati tunalaumiana tu, hatuwezi kufika. Yapo maeneo ambayo kama wanachama au mashabiki tunatakiwa kuyatumia vyema kwenda kutoa maoni, na tunatakiwa kuweza Onyesha utulivu ili tusije tukamfanya mdhamini wetu akakata tamaa na akaona kana kwamba hatuthamini anachokifanya ndani ya klabu yetu, hadi mwisho atakuja aweze kujiondoa. Maana yake ni kwamba yale mashambulizi ambayo yamekuwa yakienda kwa uongozi, kwamba uongozi kuna 1 2 3, uongozi kuna hujuma, na zimekuwepo kelele kuhusiana na masuala ya hujuma kwamba kuna watu wanaihujumu timu ndani kwa ndani, hasa kelele hizi zimekuwa zikitoka kwa mashabiki ambao wakiona kwamba timu yao inahujumiwa katika baadhi ya michezo. Bin Kleb anasema kwamba sina hakika kama kweli tunahujumiwa, isipokuwa yapo matukio machache katika eneo la waamuzi ambayo yanawafanya watu kufikiria hivyo, na kuna upungufu wa kibinadamu, ila wanaofuatilia ubora wa waamuzi waangalie hili na linaumiza wengi. Walifurahia hasa ukizingatia timu inapambana uwanjani na kila kitu kinaonekana, lakini unakuta Yanga inanyimwa haki yake kuhusiana na masuala ya hujuma. Na Bin Kleb akamalizia kwa jinsi ambavyo amenukuliwa kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa nje, lakini wengine tunaona wamerejea kama Yokuba, lakini Saido Ntibazonkiza. Bin Kleb anasema kwamba anahitaji hiyo ni kama sehemu ambayo imewapunguzia nguvu kushinda kwenye baadhi ya michezo, yani kumkosa mtu kama Ntibazonkiza ambaye alikuwa tayari ameshaanza kukaa vizuri, na anasema kukosekana kwao kumepunguza pia kasi na ubora wa wachezaji kama Nchimbi na hata Kaseke. Hao ni wachezaji ambao walianza kuzoeana vyema, na naamini kama watarejea haraka watarudisha kitu kikubwa kwenye timu yetu. Bin Kleb ndivyo ambavyo amenukuliwa. Na pia Vigogo ni moja kati ya mwanachama, na akatoa ufafanuzi kwa pia vigogo wa Yanga waliitwa na bosi wa GSM Ghalibu Mohamed kwa ajili ya kuungana kuisaidia timu kwenye nyakati zote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Ni mtazamo kwa kile ambacho wamenukuliwa nacho Bin Kleb kuhusiana na mwenendo wa klabu ya soka ya Yanga kwa hivi sasa. Big up sana kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, lakini pia big up sana kwa Zarunamo na Jimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, na wewe una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi popote utakapokuwepo zitakufikia. Nikutakie wakati mwema, wacha nivute pumzi kidogo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.